Ili uishi vizuri kwenye ndoa yako, hata mahusiano ya kawaida, ukubali kutawaliwa na mwanaume, kwa sababu from nature mwanaume ukiacha kuwa na vitu vingine vyote ni mtawala.
Mm. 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 Mm.
Na kutawala sio kwamba anakwambia kaa chini, simama juu, no.
Mm.
Yani kuishi kwenye miongozo yake, so obvious dereva wa familia ni mwanaume, anayefanya kile kitu ni mwanaume.
Ni mwanaume eh.
Familia, mwanamke anaweza kawa nakutamani mlale tu usitoke ukaenda kufanya kazi, lakini huyo huyo mwanamke wakati umelala pale anakwambia baby, unajua njaa inauma.
Mhm.
Sasa umetaka tulale ili ufurahi, lakini tena hapo hapo unataka njaa.
Lakini tena ghafla unaumwa na njaa.
Ndio maana inachotokea Diva, mwanamke huyu ambaye tunamzungumzia hapa mimi na wewe, anaweza akakupenda wewe kwa sababu una kazi nzuri, yani akanipenda mimi mwanaume kwa sababu una kazi nzuri, lakini huyu mwanamke alinipenda kwa sababu una kazi nzuri, anaweza akaniacha kwa sababu niko busy na kazi, akamfuata mwanaume ambaye hana kazi, anamchatisha, lakini akaenda kule akaenda kule akamwacha tena mwanaume ambaye hana kazi kwa sababu hawezi kumhudumia, akamtafuta mwenye kazi akamwacha tena kwa sababu ana kazi.
Mm. Mm. Nzuri. Hilo nalo neno kazi. Ndo hilo ulosema tairi ni nini? So probably you're just saying kwamba wanawake they really don't know what they want. Hawajui wanachokihitaji.
Obvious. Lakini mwanamke wapo wenye neema ya kujua anataka nini, kwa sababu Diva, kuna inafikia hatua mtu anakwambia nahitaji mwanaume ambaye ana focus za maisha.
Mm.
Sasa shida inayotokea ni nini? Kwamba mtu anakuja kwenye maisha anataka aoe
Mm.
au aolewe tu kwa sababu yani Onesmo mshikaji wangu, mbona kaoa Onesmo ana furaha. Mimi siku moja kuna mtu aliyekuja aliniambia, Onesmo tangu umeoa umenenepa, kwa raha. Nikamwambia hey, raha fresh. Tumekaa kaa siku mbili tatu.
Big Ben hiyo nini?
Ah no, kuna mshikaji mmoja.
Mhm.
Tumekaa kaa siku mbili tatu, simu. Bwana umeona.
Nimeona hata Albert Secha kanenepa jamani.
Ananiambia brother, mimi naoa.
Ndoa raha.
Nikamwambia fresh. Nakuja, tukaenda tukasherehekea vizuri kabisa.
Mm.
Baada ya hapo tunakunywa kahawa, tumesogea, tuliko kwa jamaa wangu mmoja anaitwa Mangi pale Kinyerezi.
Okay.
Tunasogea, naona jua linapiga, yeye amebaki pale. Nikamwambia washikaji, yule anakufa.
Mm.
Yule ana kitu kimemfuata. Namfuata, bwana toka bwana.
Kapigwa na kitu kizito.
Wewe ndio uliniambia kuoa raha. Mwanamke ananipangia hivi. Mwanamke hivi nini? Mimi nishazoea. Nikamwambia brother, uliniuliza faida za kuoa. Hukuniambia ukioa kuna changamoto gani? Kwa sababu ukioa ukubali vitu, mwanamke anaweza kaamua, mume wangu sitaki kwanza ile uvae pensi.
Mm. Mwanamke anamwambia mwanaume wake hataki avae pensi.
Nataka mume wangu uvae suruali hii hapa. Nimeenda kule mjini Sinza sijui wapi, nimepata suruali hizi. Mimi napenda mume wangu unavaa hivi.
Mm.
Aya, unakaa unaanza hapo. Mimi sijui nani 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 nani.
Mi mwenyewe sitaki mtu anipangie what to wear.
Umeona?
Ugh, gosh.
Sasa kitu kinachotokea pale ikawa mzozo. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia kule, lakini hawataki kujua yaliyopo ndani. Na wale walioko ndani mara nyingi walioko kwenye ndoa sasa hivi kiukweli asilimia kubwa walioko kwenye ndoa sasa hivi wanatamani kukimbia, walioko nje wanatamani kuingia wakiona lile tukio la sherehe ya nini ya harusi.
Ya harusi.
Lavidavi.